Sasa wewe afisa utumishi umezungumza mambo mazuri sana, lakini wewe ndio kiongozi wa kufanya vibaya, wa kuwa na tabia chafu. Huwezi ukasimamia maadili kama wewe huna maadili. Rushwa ya ngono kwako imejaa huko vijijini, huko vijijini huko kwa watendaji. Nikiwaambia serikali hii ina jicho kali, ni heri anayekuonya kuliko anayekuambia kaa pembeni. Wakati uchunguzi unafanyika ili utendewe haki yako, bora anayekuonya acha. Unatumia madaraka yako vibaya. Rushwa ya ngono kwa watendaji wa vijiji, it's a shame. Afisa utumishi unatumia madaraka yako vibaya, aibu, haifai. Wazungu wenzetu wanasema it's unethical, ni kinyume na maadili ya kazi. Tena kwenye utumishi wa umma, yeyote atakaye kutetea kwenye uozo kama huu nitamshangaa sana, naye ni sehemu ya. Kwa hiyo nimesema mbele ya kadamnasi hii, ukiwa kama mkuu wa utumishi ujirekebishe na uonyeshe mfano mzuri, na ole wako uendelee. Heshimu kazi, na wote hapa tuheshimu kazi. Chezeeni mshahara wenu kwa sababu ni jasho lenu, lakini msichezee kazi. Ajira hiyo ndio inayowapa heshima. Hata supervisor wako umheshimu wewe. Umheshimu kabisa. Supervisor wako ni nani? Si ni mkurugenzi? Wewe si mkuu wa idara? Tena afisa utumishi wangu. Yaani uko tayari umsikilize hata mwenyekiti wa halmashauri kuliko mkurugenzi wako. Why? Why? Kwa nini? Kazi zitafanyika. Na nashukuru mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri. Mtu kama huyu anapokosea, hata kama unampenda sana, mwambie rafiki yangu wewe, lakini hapa umechemsha. Jamani tuheshimu, tufuate misingi ya utumishi wa umma. Tuzingatie kanuni, sheria na taratibu.